Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hapa kwa Team Zuchu baada ya kuwa ameposti hapa picha ya Cardi B akiwa na mpenzi wake. Hii ilikuwa ni juzi tarehe 13 Mei 2025. Wakadai kwamba Cardi B kamuiga Zuchu muonekano wa mavazi. Unaona bwana, ambapo Zuchu alivaa hivi ilikuwa ni South Africa kwenye show ya Jason Derulo tarehe 21 mwezi wa 8 2024 mwaka jana. Kwa hivyo watu wakadai kwamba Team Zuchu wakadai kwamba Cardi B kamuiga Zuchu kuvaa. Kuna watu ambao wanasemaga Zuchu hajui kuvaa, wakati kumbe kuna watu wakubwa tu huko wanamwangalia na kupenda kile ambacho Zuchu anakuwa anakivaa. Sasa comment za watu ni nyingi, kila mmoja amezungumza lake, ambapo watu wengi wanasema shida wa Bongo jamani hawajui mambo ya fashion. Lakini Zuchu pigo zake ni za kimambelembele sana. Anavaa watu wanamcheka na kusema hajapendeza, lakini mwisho wa siku ndo hivyo mastaa wakubwa. Team Zuchu anasema kama Cardi B anavaa sasa, anamuiga, anavaa nguo kama ambazo Zuchu anavaa. Sasa kuna watu wanasema hapana jamani, nguo kama hizo mbona zipo nyingi tu zinauzwa, zimezagaa. Uwezo ukaniambia kwamba eti Zuchu anafuatiliwa na Cardi B katika uvaaji wake, eti kwamba Cardi B alimuona Zuchu kavaa kitu fulani, basi na yeye akasema nitafutieni kitu kama hiki hiki nakitaka na mimi role model wangu kakivaa. Kuna baadhi ya watu ambao sio GPG wanasema sio kweli, Cardi B hawezi kumuiga Zuchu. Lakini wanasema GPG wenyewe wanasema kwani Cardi B ni nani mpaka asimuige Zuchu? Kwani Zuchu sio star? Sasa hapa huyu akaja akasema WCB kwa kuiga waga wa jambo, akacheka. So huyu hapa nadhani hajajua kwamba ni nani ambaye kamuiga mwenzake kwa mujibu wa GPG, kwa sababu watu wanasema alianza ndo kaigwa na si aliyemalizia. Pia akaja sasa kwamba anayemvarishaga sasa hivi yuko vizuri kweli kweli, anayemvarishaga Zuchu. Pia akasema kwamba my Zuchu all the way, akaweka emoji ya kulia, akaweka emoji ya kama kulia fulani moto na love. Pia akasema kwamba da, picha kali kweli kweli hizi. Huyu akaja akasema pia kwamba my queen, I love you so much. Akasema kwamba copy and paste ya Ibra. Ni copy na kupaste. Ghafla maisha yamekuwa mepesi, mchizi wa bongo na copy na kupaste. Yakaja akasema kwamba nasemaje? Anasema ngoja na mimi nikanunue kama hiyo hata kama sina mguu wa bia. So huyu hapa anasema kwamba naye bwana akanunue hiyo nguo, kwa sababu mara nyingi nguo fupi fupi kama hizo wanavaa watu ambao kidogo miguu ziko vizuri, miguu za bia na nini. Lakini kama huna mguu wa bia, nguo kama hiyo kuivaa ni kazi kweli kweli, utakuwa kichekesho wewe. Utakuwa kichekesho wewe mpaka uwe na mguu wa bia. Huyu akaja akasema kwamba jamani, kumbe wasanii wa Ulaya wamekomaa hivyo jamani. Zuchu mtoto mteke mteke, wakuache. So huyu hapa anaona wasanii wa Ulaya wamekomaa kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu wangu umependeza sana walai. Huyu akaja akasema pia kwamba ila Zuchu ana mguu mzuri jamani kuliko huyo Cardi B. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu stage ya kuvaa sare amevuka huko. Anasema kwamba Zuchu stage ya kuvaa sare umevuka. Anasema kwamba hongera sana. Kwa sababu kwamba Zuchu anasema kwamba Zuchu ana set barabara wengine wanaiga. Huyu akasema kwamba legs for days. So watu pia wanamsifia sana Zuchu kwamba bwana mguu kweli, mguu ulikuwepo, mguu upo. Lakini hata Cardi B pia yuko vizuri. So ndio hivyo. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba kwa hiyo Zuchu amemuiga sio? Huyu akaja akasema kwamba Zuchu anajua fasheni. Huyu akaja akasema kwamba sasa hivi Zuchu anavaa bwana. Kwa sababu kwamba hiyo ni zamani.
Sasa hivi ndo kawa moto zaidi. Yakasema kwamba Zuchu kwenye kuvaa ni the best. Yakaja akasema both wamependeza sana. So hapa anasema wote wamependeza sana. Anasemaje huyo? Anasema wakati mwingine wanatakiwa waazime pia na miguu ili waweze angalau kupendeza na hizo outfit. Huyu akaja akasema kwamba hizo miguu zako kama Juma Lokole inabidi uazimwe tu. Huyu akaja akasema pia kwamba I'm waiting for you to ask for forgiveness. Anasema kwamba sikubali hiyo insult. Anasema iko too big au ni mwite konde on you, unajua mambo anayoyapenda. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba watu wanapenda sana kukompea na kuongea sana bla bla. Our queen anajua kwamba eti our queen hajui kuvaa kistar. Sema kwamba good people gang. Nadhani sasa mmewaprovia watu wanao msemaga Zuchu kwa mabaya. Huyu akaja akasema pia kwamba yes, anasema kwamba mara nyingi sana wanakuaga ni Watanzania. Unajua mara hii ndo nasikiaga nabii akubariki kwao. Huyu akaja akasema pia kwamba kweli kabisa mimi sijawahi kuona watu kutoka nchi nyingine wakimsema Zuchu kwa mabaya zaidi ya Watanzania tu. Huyu akaja akasema pia kwamba kiukweli yani ni wanahuzunisha sana. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu anajua fasheni na anajua upekee katika njia zake mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba sasa hivi Zuchu anavaa bwana. Huyu akaja akasema kwamba hiyo ni ya zamani, ni mwaka uliopita. Sasa kwamba Zuchu siku zote waga ana good designer na anajua kuvaa vizuri. Tatizo wa Bongo amezoea normal dressing. Anasema lakini Zuchu anavaa na anaangalia ya creativity. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba anasemaje na hivyo hivyo, lakini bado still kuna Watanzania wanamkopi japo wanamcheka. Anasema kwamba na wanajikausha kweli kweli kama sio wao.